KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
لا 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 يضمر الحب من يبدو له الأثر ولا يقيم الهوى ما يبلغ الوحر. لا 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 يضمر الحب من يبدو له الأثر ولا يقيم هوى ما يبلغ الوحر. حب الشهور وحب الخير من شبرين، حب الشهور وحب الخير من شبري، حب الشهور.
Naam. Nyumba za walimu eh? Shukrani baba askofu.
Na wakati shekhe akielekea kwenye bweni maalum, kwenye ukumbi maalum ambapo wanaweza tukapata mawili matatu hapo, akiwa pamoja na mheshimiwa diwani wameongozana, yeye ni mwenyeji wake katika eneo hili. Basi pia tunaambiwa mbele yetu kuna mheshimiwa pia, askofu pia, wanasalimiana na askofu hapo, mashallah. Naam.
Salamu.
Asante. Naam, ni salamu za viongozi, mashallah. Mashallah, viongozi wa kidini. Basi ikiwa hivi inakuwa raha kweli kweli. Tanzania inaendelea kuwa moja. Naam, Tanzania inaendelea kuwa moja, Tanzania inakuwa endelea kuwa nchi yenye watu wenye kupendana, lakini pia wenye kushare mambo yao kwa pamoja, mashallah. Msafara unaendelea, msafara wa Sheikh akiwa na mashehe wa wilaya kama unavyowaona, mashallah, wilaya za Dar es Salaam, wilaya ya Kariakoo, Kigamboni, Ilala, mashallah, na Ilala ya Temeke, Mbagala, wote wameenea hapa wakiwa na mwenyeji wao basi mheshimiwa Diwani Haji Manara. Mashallah, msafara unaendelea kuelekea katika sehemu maalum.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwanza nianze kiprotocol aliokuja kumwakilisha mkuu wetu wa wilaya. Nilizungumza na mkuu wa wilaya na nikazungumza na meya. Unfortunately wakawa na udhuru, wamenipigia simu wa kikazi, wako na mheshimiwa waziri, nimepokea udhuru wao. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Amani Dr. Paul Bendera, nakushukuru sana kuhudhuria kwako. Mheshimiwa diwani wetu Bi Fatuma, Mheshimiwa diwani wetu na dada yangu Bi Sada Mandwangwa wa viti maalum, Mheshimiwa Bi Margaret Macha, mkurugenzi wa elimu is it? Asante sana, nimefurahi sana kwa speech yako. Mheshimiwa diwani wetu wa kata yangu, huyu ni diwani wa kata yangu pale Kariakoo, amekuja kama si rafiki tu, amekuja na title ya diwani wangu pale, ndio ninaofanya naye kazi. Ofisi yangu iko pale kwake, na mwenzangu sana, nimecheza naye sana, ndugu yangu ananitambua kweli kweli, si mwingine Haji Sunday Manara. Nakushukuru sana kuniunga mkono kwa kweli. Amepanda ndege asubuhi, Amekatisha ziara yake, alikuwa na jambo kule Dodoma, kaja hapa kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Bi Fatuma Abubakar Diwan, Mheshimiwa Bi Margaret Macha nishamtaja, Mheshimiwa Bwana Andren Kishe nishamtaja. Najua hii protocol ya kuwataja watu ni muhimu sana. Waheshimiwa mashekhe wa wilaya, mniwie radhi sitokutajeni kwa majina mmoja baada ya mwingine kwa sababu ya kuchunga muda. Nimepewa orodha hapa kubwa. Sheikh Ramadhani Kitogo, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Ali Kizegero, Sheikh Adam Mwenye Piungo, Sheikh wa wilaya na Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, ndugu yangu Sheikh Abdallah na Askofu Frank Kakobin. Ni Kakobin. Asante sana. Na bwana Askofu nani? Nimepewa jina Frank Ablaun. Majina ya watu tuyataje kwa nidhamu. Na waheshimiwa wajumbe wa halmashauri ya mkoa na ya wilaya mliohudhuria wote, katibu wetu wa mkoa, na kushukuru sana wote. Anasema anzilu nasa manazila. Sasa ngoja na mimi na watoto wangu hawa kwanza niwafurahishe kwa salamu yao sasa ambayo nimeikuta. Awi! Hamjanyanyua sauti. Awi! Excellent, excellent, excellent. Nashukuru sana. Leo ni siku yangu kubwa sana katika historia, lakini sitozungumza sana. Nimetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu inasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tumepewa maelekezo na mtume wetu Muhammad kwamba bwana mtume alikuwa ametumilizwa ni rehma kwa viumbe wote. Sisi viongozi wa dini tunapaswa kuchukua kazi za dini na kazi za jamii ambayo inatuzunguka, yenye madhehebu tofauti, yenye dini tofauti, kuwalea, kuwatembelea, kuwasikiliza kama alivyofanya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo tuko hapa kwanza mfahamu kufata suna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwatambue walimu ambao mnatulelea watoto wetu hawa, naombeni msimame na nikupungieni mkono walimu, naombeni sana sana kabisa. Basi mkae chini walimu. Walimu nyinyi mna nafasi kubwa sana katika hii jamii kwa kuungwa mkono, na tuwe pamoja. Mimi maneno yangu siku ya leo niseme kwa hadithi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sisi wote ni wachunga na tutakuja kuulizwa kwa kile tunachokichunga. Watoto hawa mimi ni baba yao, leo nimechukua ubaba hapa. Watoto hawa mimi binafsi nikuelezeni na niieleze jamii, wananiathiri sana na wananiumiza sana. Mimi nilisoma maeneo haya, nilikuwa nikitoka nilikuwa nawaona wengine wanakoswa na magari wakati ule. Nilisema iko siku mimi Mungu akinipa nguvu, nilitamka kwamba nguvu yangu itatumika kuwekeza kwa watoto hawa wenye mahitaji maalum. Tuko katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenzi, mwenye huruma, mwenye upendo, ambaye ametuelekeza viongozi wa dini tufate mwenendo wake, kazi na utu. Mimi nimekuja kutekeleza utu wangu hapa wa kazi. Kwa kuwa leo ndo ziara yangu ya kwanza, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki Tanzania, aubariki mkoa wa Dar es Salaam, aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitakuwa mwizi wa fadhila ikiwa katika ziara yangu ya kwanza sikumshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na kumwombea dua.
Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali ni mtu rahimu sana, ni mtu mpole sana, ni mtu mwenye kuingilika. Ana ile tabia aliyoikusudia Bwana Mtume na aliyoihimiza Mtume, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ukitaka kuzijua tabia njema, mfate Mufti, utajua tabia zake zilizo njema. Mkarimu, mtulivu, msikivu wa watu, hana tabaka ya kumsikiliza mtu katika levo ya aina yote, milango yake iko wazi. Mwenyezi Mungu ambariki. Vile vile nilishukuru baraza la ulama, ni watu mumakin sana, wenye elimu za hali ya juu, wenye upeo wa kuona mbali sana na wana uzoefu sana, kwa kuniamini mimi dhaifu, mimi mnyonge wa watu, ya Rabbal Alamin, kuniambia ongoza mkoa huu. Nashukuru imani yao, bila shaka itakuwa imetoka mbinguni. Insha Allah nimepokea utumishi huu katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu insha Allah aniwezeshe kwa rehema zake na kwa utukufu wake kuweza kusimamia dini yangu kisawasawa na kusimamia jamii ambayo inatuzunguka ya dini tofauti, kuweza kutekeleza wajibu wa kazi yangu. Baada ya kusema haya, sasa nikushukuruni sana. Niwashukuru uongozi wa shule ya Uhuru Mchanganyiko, nikushukuru mwakilishi wa mkuu wa wilaya, niwashukuru baraza la mashehe, niwashukuru mashehe wa wilaya, niwashukuru walimu mnaosomesha hapa. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na niwashukuru watoto wangu wapenzi ambao leo nimefarijika sana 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 kuwa nao, na insha Allah nitaiomba protocol inisaidie nipige nao picha, nitafurahi sana. Baada ya kuyasema haya, Mwenyezi Mungu atubariki sana. Niseme wama alaina illa albalaghu mubin. Asante sana na kushukuruni sana.
Je, unatafuta chuo bora kitakachokupa elimu yenye ubora, maarifa ya vitendo na kukuandaa kwa ajira au kujiajiri? Hii ndiyo fursa yako. Mkuu wa chuo cha kilimo na mifugo Kachenje Training Institute anawatangazia wahitimu wote wa kidato cha 4 na 6 pamoja na vijana wenye shauku ya kujifunza kuwa nafasi za masomo kwa mwaka mpya wa masomo sasa zimefunguliwa rasmi. Kachenje Training Institute ni chuo kinachotoa mafunzo bora katika sekta ya kilimo na mifugo, kuzingatia elimu ya nadharia na vitendo ili kuandaa wanafunzi kuwa wataalamu mahiri na wazalishaji wa kisasa. Chuo kipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Same, kijiji cha Makanya, kikiwa karibu kabisa na barabara kuu ya mabasi ya Dar es Salaam na Arusha, hivyo ni rahisi kufikika kutoka maeneo mbalimbali nchini. Usikose nafasi hii adhimu ya kujijengea maisha bora kupitia elimu yenye tija. Masomo yataanza rasmi mwezi Septemba, hivyo wahi kujiandikisha mapema, kwani nafasi ni chache. Kwa mawasiliano na usajili, wasiliana nasi kupitia email admin@kachenje.ac.tz au 0713331986. Kachenje Training Institute tunawakaribisha kwa maarifa na ujuzi.